Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Hiyo ndio perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media, na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio Watanzania, namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani, wanawachafua tu Watanzania. Kila anayekufa Coron'a, kila anayekufa Coron'a. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe Watanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui. Kwa hiyo nimeteua katibu mkuu mpya kahakikisha taarifa za wagonjwa wanaopona pia ziwe zinatolewa, sio taarifa za wagonjwa tu. Na hili litasaidia watu kujenga confidence kwamba ugonjwa huu wanapona, na hata sasa hivi Tanzania wako wengi waliopona. Swala lingine katika hosteli za wale watu tunaowaleta na kuwaretain pale Magufuli Hostel ni lazima liangaliwe upya. Hakuna sababu ya mtu unamleta pale na kazi siku 14 siku 20 wakati unamuona kabisa hana tatizo. Wizara ya Afya mchukue hizo tahadhari za kuangalia kwamba inawezekana wakati umefika, badala ya kuwakalisha pale muda mrefu, wakati hata akienda mtaani atawakuta wengine walioumwa. Tu concentrate zaidi na wagonjwa badala ya kuconcentrate na kuwakeep kwenye isolations watu ambao ni wazima. Tunapoteza resources zetu. Lakini pia nitoe wito kwa financial institutions za kimataifa. Ugonjwa huu umekumba dunia nzima na umekumba pia nchi za Afrika. Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi ukalinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia. Najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na Coron'a kukopa pesa. Ni ofa nzuri, lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na Coron'a, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na Coron'a. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200 300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage, ili kusudi madeni hizi fedha tunazolipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala wa relief katika kupambana na janga hili la Coron'a. Hili ni ombi, na mimi ningeomba nchi zetu za Afrika tusimamie katika hili, kuwaomba wakubwa hawa watusamehe madeni katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na Coron'a, badala ya kutuongezea mzigo mwingine wa kukopa na huku wanataka interest, basi mkopo ule uwe reflected kwa kusamehe madeni, na ile nafikiri itakuwa ni gesture nzuri ya hizi financial institution kwa nchi maskini. Hili la vifo kwamba kila anayekufa ni Coron'a, hili ningeomba Wizara ya Afya mlitatue na mlifafanue vizuri, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi sana na umekuwa ukifanyika kwa ajili ya kuwatisha wananchi.
Na kikubwa ningewaomba Watanzania tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko Coron'a. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Si kila mtu anayekufa sasa ni Coron'a. Na niwaombe ndugu zangu wa mitandao ambao mara nyingi wamekuwa wakiitumia vibaya mitandao yao, wajizuie katika kuandika uongo wa masuala ambayo hayapo. Lakini niwaombe pia wananchi muipuuze baadhi ya mitandao inayotia chumvi na kuogopesha Watanzania. Lakini ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, IGP huko hapa, shughulika nao hao. Hao ni saizi yako. Mshirikiane na TCRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kudili na hawa watu ambao wanataka kupotosha hali halisi. Lakini niwaombe pia Watanzania tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi, kama swala la kujifukizia. Na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degrees centigrade. Na huyo Coron'a kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo iko above 100 degree centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza Coron'a. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo, watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu, pamoja na hizo chemicals zingine mnazoita, wengine wanaweka mwarobaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini. Those are the mambo muhimu ambayo Watanzania wengi wanatakiwa kuhamasishwa katika kupambana na hili gonjwa la Coron'a. Lakini niwaombe pia ndugu zangu wanasiasa, ugonjwa wa Coron'a ni ugonjwa ambao umekumba mataifa yote. Ni wakati mzuri sasa wa Watanzania wote kushikamana. Na wapongeza baadhi ya wanasiasa ambao kwa kweli wameonyesha moyo wa ushirikiano mkubwa katika kupambana na ugonjwa huu. Sisi wanasiasa wote tusimame.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati. Tafadhali bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati. Tafadhali bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati. Tafadhali bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.